Mwalimu, ulimaliza kipindi cha kwanza ukiwa sare huku timu hizi zote mbili zikionekana kushambuliana kwa zamu. Kitu gani kiliubadilisha mchezo kipindi cha pili hadi mkapata matokeo haya ambayo yamewaweka sehemu nzuri sasa?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa hali ya pointi tatu za leo. Tulikuwa nazo shida, ni kwamba tunahitaji kuendeleza nafasi tunayo. Ukitizama kipindi cha kwanza ilikuwa ni hali ilikuwa ngumu, palikuwa kama swali la man to man uwanjani. Palikuwa hakuna njia kitu kaelewa kama kipindi cha pili wataachia tu njia, hawezi wakakaba mechi nzima kwa staili hiyo. Sasa kipindi cha pili inakuwa kama swali la kutuachia njia, wamechoka, tunapata njia, tunapata magoli mengi.
Labda unaweza ukazungumziaje Gwambina kwamba kile ambacho walikifanya kipindi cha kwanza kulikuwa kuna uwezekano wa kuendelea nacho kipindi cha pili au kipindi cha kwanza kilimalizika na kikaondoka na plani yao?
Niseme tu kama kipindi cha kwanza kimeondoka na plani yao, ukitazama jinsi wamecheza kipindi cha pili walikuwa kama wanafungua njia zote. Sasa ukitazama hali ya kufungua, mtu mwingine akipata njia lazima akufunge. Sasa ukitazama wenyewe tunasema kwamba nguvu walitumia kipindi cha kwanza. Na kwanza unajiuliza kwa nini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kipindi cha kwanza, unasahau kama mechi ina njia ndefu. Sasa unabidi kutizama kitu utamanage nguvu zako ili ufike dakika 90 umemaliza vizuri. Sasa wenyewe wanachukua nguvu nyingi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuwa nguvu zinakuwa ndogo, wanaacha njia, wanaruhusu magoli mengi, inakuwa sio kitu kizuri.
Wadokeze watazamaji, hadi sasa hivi mipango ya Azam FC kwenye msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom ni kukaa na eneo gani?
Yes, ukitizama kwenye hali ya ligi ipo, ukitizama vizuri ni kwamba bado matumaini yako mengi. Ukitizama kwenye tupo mechi bado tunabakiza mechi tatu na kila mtu anabakiza mechi tatu, sisi wengine wana mechi za zingine kama nne. Na imani kwamba sisi kwa sisi tunahitaji tufunge mechi zetu. Tukipata ushindi mechi zetu itakuwa kitu kizuri, la tuna imani kwamba kuna mtu mmoja anaweza akapoteza tukapata nafasi. Na imani si shida yetu kubwa ni kwamba tunaweza kutafuta nafasi ya pili ili tushiriki mashindano ya kimataifa kwa hali nzuri. Na imani kwamba ni kitu tunahitaji, tuna imani tutakipatia hicho.
Mahusiano ya mchezo huu au matokeo ya mchezo huu wa leo na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo FC kule Ruangwa, unaweza ukaelezeaje?
Yes, tunaelewa kwamba mechi ya Namungo itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu, ni mechi yenye itakuwa na upinzani mkubwa. Kwa sababu tunacheza na Namungo kila siku inakuwa ni mechi yenye sio nyepesi, tunaelewa itakuwa ngumu. Cha lazima kwetu ni kwamba tutajaribu kuandaa, tupambane vizuri uwanjani. Kila mtu achukue na jukumu lake, na imani kwamba tukisimama vizuri tutapata matokeo mazuri.
Mwalimu, mchezo umemalizika na timu yako imepoteza mabao 4 licha ya kwamba kipindi cha kwanza mlionekana kuonyesha upinzani mkubwa. Kitu gani labda kilibadilika kipindi cha pili hadi ikapelekea kupoteza mchezo huu kwa idadi kubwa hivyo ya mabao?
Mimi naweza kusema kwamba nafikiri tumeenda vizuri hafu ya kwanza, lakini hafu ya pili tumerudi, tumejaribu kutoa majukumu kwa wachezaji wetu, kidogo hawakuweza kuyatekeleza kwa ufasaha zaidi, na makosa tuliweza kuyafanya. Azam naona wameanza kuzitumia nafasi. Tumepata mwanzo nafasi zaidi ya 4, tumeshindwa kuzitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi wamezitumia.
Na labda wewe unadhani Azam walikuwa bora zaidi sehemu gani?
Hafu ya pili nafikiri wamekuwa bora zaidi katika sehemu ya kiungo katikati. Baada ya kufanya sababu, kwa sababu kuna mchezaji mmoja ambaye aliumia na ni kiongozi wetu katika safu ya midfield, yuko bora, yuko vizuri, lakini baada ya kugongwa akawa ameumia. Kwa hiyo baada ya kufanya sabu, na wao vile vile wamejipanga katika nafasi ya midfield, wakawa wametuzidi sana.
Kumkosa Paul Nonga na hasa ikiwa kwamba baada ya muda mfupi uliopita hapa umezungumzia kupoteza nafasi, inawezekana kukosekana kwake kumechangia jambo hili?
Hapana, kwa sababu mimi naamini kwamba wachezaji wote wote wana viwango vilivyo sawa, na si Nonga tu, kwa sababu tuna injury ya mchezaji ambaye Gibson Mwanuke ambaye naye ni striker, aliumia mechi ya JKT Tanzania. Tunacheza kama watatu ambao tumeweza kuwakosa katika mechi ya leo.
Labda sasa nafasi yenu kwenye msimamo wa ligi kama inavyoonekana kwamba hamko sehemu nzuri, mipango ikoje sasa kuelekea kumalizia ligi hii?
Ni kweli tuko katika nafasi ambazo si sahihi sana na si sehemu salama, lakini bado hatujakata tamaa kwa sababu tuko nafasi ya 17, tunaamini tumebakiza mechi tatu sasa. Moja home, nyingine away, mbili zitakuwa away ambayo ni Mbeya City na Prison. Tunajaribu kuangalia wapi tumekosea kama walimu, tuweze kuyafanyia kazi mapungufu ambayo yamejitokeza ili tuweze kupata matokeo katika mechi zinazofuata.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Jina lako?
Hassan Salum
Ni kocha msaidizi.
ni kocha msaidizi hao.